Bwana asifiwe, asifiwe tena. Namshukuru Mungu kwa wakati huu Mungu ameweza kutuwezesha. Nasema ni asante. Baba, naliinua jina lako kwa wakati huu, my Redeemer Mungu wangu. Naliinua jina lako mara tena Mungu wangu. Mtakatifu wa takatifu, angalau umeweza kutulinda, nasema ni asante. Ukapokee sifa tele kwa kiti chako cha enzi Mungu wangu. Ukatulinde siku ya leo my Redeemer Jehovah, nitasema ni asante. Na kwako Yesu Kristo nimeomba na kuata kuamini. Amen, amen. Asubuhi ya leo Mungu akawabariki. Masaa kama haya nitaongelelea kuhusu faraja ya kweli. Haswa nini maana ya faraja? Faraja maana yake ni utulivu wa moyo kwa mtu katika mazingira ambayo hayampi maumivu au shida. Asante sana Mungu, hakika uhimidiwe. Ni wewe tu siku zote. 2 Corinthians 1:3 up to 4. Na ahimidiwe. Faraja wakati wa matatizo. Wengi wanakabili tatizo la kukosa ajira, kuvunjika kwa ndoa, ugonjwa na kufiwa. Wamepata faraja ya kweli na nguvu kutoka katika neno la Mungu. Faraja ya kweli inapatikana wapi? Faraja ya kweli inapatikana kwa Mungu Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo tufariji. Lakini yeye aijua njia niendayo kunijaribu na natoka kama dhahabu. Ayubu mstari wa 23 kuanzia mstari wa 10 ndio inasema hivyo. Mungu wa milele ndiye makazi yako na mikono ya milele. Nakwambia tu mpendwa mwenzangu, Biblia peke yake ndio inaweza kukupa faraja ya kweli. Haijalishi utaambiwa maneno 10,000. First Wathesalonike mstari wa 5 kuanzia 12 up to 13. Mungu atatusaidia wakati tunapomhitaji msaada wa faraja. Nakwambia mpendwa mwenzangu, masaa kama hii, faraja ya kweli inatoka kwa Yesu Kristo. Faraja ya kweli haitoki kwa binadamu. Ukamtegemee Yesu, maana faraja inatoka kwa Yesu Kristo. Na mkakuwe na siku njema na Mungu akawabariki. Amen, amen.